Leo tutajifunza kuhusiana na masuala ya magonjwa ya samaki na niko na mtaalamu ambao kwa majina yanaitwa Emmanuel Matokeo, ni mfanyakazi wa Kasegenya Fisheries upande wa data collection. Pia ni mtaalamu wa aquaculture, amehitimu katika chuo kikuu SUA ambacho kipo Morogoro. Mtaalamu, habari zako?
Salama.
Leo tunaomba tujifunze ni namna gani tujifunze magonjwa ya samaki, dalili zipi ambazo zinakumba magonjwa ya samaki, na pia ni namna gani tunaweza kuepuka na magonjwa haya ya samaki. Sasa tuanze na kufahamu kuwa kuna magonjwa mangapi ya samaki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika aquaculture au ufugaji wa samaki kuna magonjwa aina tatu ya magonjwa. Gonjwa la kwanza kuna fungus, gonjwa la pili kuna bakteria na gonjwa la tatu kuna virus. Haya magonjwa yamegawanyika katika vipengele mbalimbali. Tukianza na fungus. Fungus imegawanyika katika vipengele navyo tofauti tofauti. Kipengele cha kwanza kinaitwa Saprolegniasis. Saprolegniasis hii ni ile kwamba samaki wako au kifaranga chako kinakuwa na cotton wool. Cotton wool, yani ule weupe. Na hii gonjwa pia linatibiwa kwa dawa tofauti. Dawa ya kwanza unaweza kutumia salt, inaitwa salt ile inatibu. Pia unaweza kutumia malachite green, pia unaweza kutumia na dawa nyingine formalin. Zote hizi dawa zinatibu. Pia hapo hapo kuna gonjwa lingine linaloitwa Branchiomyces. Branchiomyces nayo ni gonjwa ambalo linapatikana kwa samaki na hili gonjwa lipo kwenye fungus. Ukiachana na hapo kuna magonjwa ya virus. Virus kuna magonjwa mengi. Ya kwanza kuna IPN, kuna gonjwa linaitwa Leukocyte, kuna gonjwa linaitwa Lake Tilapia disease, yes. Na ukiachana na pale kuna magonjwa ya bakteria. Magonjwa ya bakteria nayo yapo mengi yanayosababishwa na vijidudu tofauti tofauti, kina Salmonella, wakina Escherichia coli. Hawa ni wajidudu ambao vinasababisha magonjwa ya bakteria. Na ukiachana na pale sasa kuna magonjwa in general. Magonjwa mengine yanaitwa spot cotton wool. Hii spot cotton wool nayo inapata samaki. Kuna gonjwa linaitwa pop eyes. Haya yote ni magonjwa ambayo yanapata samaki. Kwa hiyo yapo ndani ya yale bakteria, yani yanasababishwa na bakteria, virus na fungus pia. Kwa hivi vitu vyote vinawezekana na vinatibika vizuri.
Kwa nini samaki anaumwa fungus? Yaani kipi kinachosababisha samaki apate ugonjwa wa fungus?
Asante sana. Samaki anaumwa fungus kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ambayo mimi naifahamu na kulingana na uzoefu nilionao ni water quality parameter. Yaani fungus anapatikana pale ambapo maji yanakuwa machafu. Namaanisha water quality, it means maji ya tayari yashakuwa machafu, yaani haya sio benefit kwa samaki. Na maji kuwa machafu ni pale ambapo parameter zake zinakuwa zimeshakuwa kubwa, yani tofauti na optimum ambazo zina samaki amezoea kuishi na anatarajia kuishi. Mfano turbidity. Turbidity, maji yanapokuwa machafu, ammonia, nitrate zile zikiongezeka yanasababisha tayari ile organic matter kuharibu maji, na yale maji yakishakuwa affected yanakuja sasa tayari kwa samaki kusababisha ile scales na gills pia kuwa ruptured, kutoku gasping pia, yani vitu vingi kwao inasababisha madhara makubwa kwa samaki.
Sasa mtazamaji wetu, tumefahamu kuwa kuna magonjwa matatu ya samaki, kuna fungus, kuna virusi na kuna bakteria. Na pia akaelezea kuhusiana na kwa nini samaki anaumwa fungus. Je, sasa nataka tufahamu, je, ni dalili gani ambayo nikigundua nitajua kabisa huyu samaki ana fungus, huyu ana virus, huyu ana virusi?
Asante.
Dalili ya kwanza kugundua kwamba samaki wako ana fungus, pale ambapo unaenda kumpa chakula, hiyo ndo dalili, kwa sababu anavyokuja fungus waga anakula kwenye mkia. Sawa, akitoa kula kwenye mkia pale kunakuwa na weupe kama cotton unauona, ni tofauti na rangi ambayo ni ya samaki. Ukisema ukiachana na mkia, kuna sehemu ni ya fins, yani vile vimiba vya juu kwenye mgongo kule, na kule samaki tayari anakuwa amekuwa ruptured, yani vile hapaeleweki, kuna rangi tofauti tofauti, kuna weupe fulani unagundua. Pia tunakuja ugunduzi mwingine sehemu ya kichwa. Kichwani waga samaki mara nyingi anakuwa ana kama ameliwa fulani, ila ana dalili ya kuwa na kidonda na weupe, na pengine mdomo. Mdomo nao unakusaidia sasa kutambua kwamba samaki yako anaumwa fungus. Ule mdomo unakuwa tayari umeanza kumenywa menywa hivi, kwa hiyo ni rahisi kutambua. Na kingine ukiachana na response ile, na kingine ni swimming, anavyoogelea samaki unaweza kudetermine yale magonjwa au dalili zote nilizokuelekeza.
Okay. Sasa tumefahamu dalili ya kila gonjwa moja la samaki. Je, ni nini kinachosababisha? Yaani nini kinachosababisha samaki wanapata magonjwa?
Kinachosababisha samaki wapate magonjwa ukiachana na hali ya hewa, cha kwanza ni stocking density. Stocking density inasababisha samaki apate magonjwa kwa sababu samaki unakuwa umewabananisha eneo moja, na ile tayari kabisa pale mtu anapoenda kulishia samaki wako wale, unaona kabisa kwamba wanapokuja kula wamebanana, hivyo basi tayari kila samaki ana miiba, anamchoma mwenzie, na ile sasa tayari inasababisha ule ugonjwa. Kwa ule ugonjwa kupitia maji, waterborne, anahatarisha samaki wengine, kwa hiyo inakuwa transmitted kwa wengine.
Okay. Je, ni namna gani tunaweza tukafanya tukapunguza magonjwa ya samaki kitaalamu?
Asante. Namna ya kufanya kupunguza magonjwa ya samaki ni stocking density. Ufanye stocking density ambayo inahitajika. Pili, feeding. Namna ya kulishia, lazima utambue utalishaje samaki. Samaki wale unavyoenda kuwalishia wasije wakakusanyika katika eneo moja, napo ni madhara makubwa, kwa sababu tayari pale unafanya population inakuwa kubwa na samaki hana uwezo. Sasa wanakuwa na competition ya kile chakula, na ile ikishatokea kuwa competition tayari sasa samaki yule wanaanza wale sasa wakubwa wana benefit na wadogo wa benefit, hivyo basi inasababisha samaki kukoswa chakula na kuchomana chomana. Nyingine pia handling. Ninavyoongelea handling namaanisha sasa ule sasa namna ya kuwahifadhi wale samaki, kuwatoa labda eneo moja kupeleka sehemu nyingine, lazima uwe makini, utambue namna ya kumshika samaki, ujue namna ya kumchota samaki wako kwenye scoop net. Yaani ni vitu ujue namna ya kutreat pia, yaani ni vitu vingi. Kwa lazima uvielewe vile.
Okay, asante sana kwa elimu uliotupatia. Ndugu mtazamaji wangu, kwa leo tumejifunza magonjwa ya samaki, aina ya magonjwa ya samaki, nini kinasababisha samaki kupata magonjwa, na tumefahamu ni njia zipi tuzifanye ili tuepuke na kupunguza magonjwa ya samaki. Kipindi kijacho tutaelezea moja moja ya magonjwa ya samaki. Tutaanza na fangasi, dalili zake, nini kinachosababisha, tufanye nini ili kutibu, tiba yake ni nini. Tutafuata virus, nini kinachosababisha, kwa nini samaki anapatwa na virus, kwa nini samaki anapatwa na bakteria. Kwa moja moja tutalichambua kadri ya uwezo wetu kuwa. Kwa hiyo karibu sana channel yetu ya Kasegenya Fisheries, usikae mbali na sisi pia tuko pamoja na wewe, tutakuletea second ya topic yetu inayoendelea. Kwa hiyo nikiripoti kutoka Kasegenya Fisheries, wilaya ya Ukerewe, ni mimi mtangazaji wako Abdulkadir Sadiki kutoka Kasegenya TV. Asante.